Katika mawazo yao hata hakuna kwamba kuna siku atakutana na Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu. Mtoto mdogo anavyokuwa anabadilika sura yake. Tuseme mfano mtu akiishi miaka 80, kwa hivyo atakuwa na mabadiliko mara 10, anabadilika mara 8 umbile lake. Kila baada ya miaka 10 sura inakuja vingine, inabadilika. Akija miaka 10 mingine kuna mabadiliko, miaka 10 mingine. Kwa hivyo ukimwacha mtoto mdogo ana miaka 2, ukija kukutana naye baada ya miaka 10 atakuwa tofauti. Hukuonana naye, ukikuja kukutana naye baada ya miaka 20 anabadilika. Unapokuja kukutana naye miaka 30 anabadilika. Yani anakwenda hivyo, anakuja anakuwa, alafu anaanza kubadilika tena kurudi maumbile yake. Kwa hivyo wao walimjua rahisi Yusuf alayhi salam, hawakumjua Yusuf kwa rahisi kwao kuwajua, kwa sababu wao hawana mabadiliko ya zaidi, ni vile walivyo. Nabii Yusuf alayhi salam aliwakaribisha vizuri kwa furaha, kwa uso wa raha ya kukutana na ndugu zake. Wanasema ulama, Nabii Yusuf alipokutana na ndugu zake, dhayaqa alayhim, aliwabadilikia kidogo, akawa mkali juu yao, lihikmati albaligha, kwa hikma fulani, siri yake Yusuf alayhi salam akauliza swali, antum uyunun am jawasis, nyinyi ni kina nani? Nyinyi umekuja kuchunguza nchi yetu, majasusi ama nini? Qalu ma'adha Allah, wale wakashtuka, mbona mfalme na amekuwa na mkali kwetu? Wakamwambia la, Mwenyezi Mungu asijalie hilo, innama ji'na ilaika linashtari ta'aman lana, kwamba sisi tumekuja na tuna shida kama unavyojua hali ya njaa, tumekuja kununua chakula tusaidie. Qala min ayi ardhin antum, mnatoka ardhi gani? Mnatoka wapi? Watu wa wapi nyinyi? Qalu nahnu min Filastin, sisi tumetoka ardhi ya Filastin. Abuna Yaqub nabiyullah ibnu nabiyillah Ishaq ibnu nabiyillah Ibrahim alayhim salatu wassalam. Wakamwambia bana, sisi twaishi ardhi ya Falastini na sisi ni watoto wa Nabii Yaqub mtoto wa Ishaq, Nabii Ishaq. Ishaq na yeye ni mtoto wa Yaqub. Kwa hivyo sisi watu wabaya, yani kujieleza kwamba min aslabin kiram, wametoka migongo ya watu wazuri, lakini wanasahau walimtupa Yusuf kwenye kisima. Wanajieleza ili wapate kujulikana ni watu wazuri. Wanayemweleza bahati mbaya si Yusuf alayhi salam. Akauliza swali lingine, kama antum, mko wangapi? Qalu nahnu ashara, sema sisi tuko watu 10. Qala hal khallaftum ahadan fi biladikum, kule mlikotoka nyumbani kwenu mmeacha mwingine ama nyinyi peke yenu? Qalu nahnu kunna 12 ikhwa, wakamwambia sisi tuko ndugu 12. Wahidun minna dhaa fil bariya, mmoja wetu alipotea jangwani mpaka leo hajaonekana. Wathani baqiya ma abina Yaqub lishiddati hubbihi lahu wa hirsihi alayhi, yule mwingine ambaye ndiye mdogo wetu alibaki na baba yetu Yaqub. Baba anampenda sana huyu kijana, alafu pia kila akikumbuka yule mwenzake aliyepotea, basi huwa ana imani kumtoa huyu mwingine. Kwa hivyo hata tungetaka kuja na yeye isingewezekana, lakini sisi tuko 12. Alipotea mmoja wetu, hajaonekana mpaka leo, tumebaki 11, sisi tuliokuja ni 10. Akamwambia sawa. Nabii Yusuf alayhi salam alitoa amri wapelekwe kwake, waingizwe ndani kule. Askanahum fi qasrihi. Angalia Nabii Yusuf alayhi salam, akhlaqu alkiram, tabia za manabii na tabia za watu wema. Aliwapokea ndugu zake vizuri, akawapokea ndani ya kasri yake, ndani ya kasri yake.
Wa akrama dhiyafatahu, tena akawafanyia dhifa kubwa kwa kweli. Wa at'amahum ahsana ta'amin indahu, na akaagizia watengenezewe chakula kizuri, walale mahali pazuri. Walilala huko. Nabii Yusuf alikula na wao, na jambo ambalo haliwezekani kabisa. Mfalme wewe unaweza ingia vipi ndani ya nyumba yake? Wewe ni nani? Mtu hata hakujui. Aliwapokea vizuri kwa uso, kwa ukarimu, wakatengenezewa chakula vizuri. Hawakudhania maskini wamelala ndani ya kasri ya mfalme. Wameona ajabu kwa kweli, lakini wakaamini ni zile sifa alizoeleza baba yao kwamba ni mtu mzuri. Alafu siku ya pili, jahazahum bijahazihim, akawafungia mizigo yao, kila mmoja akampa furushi lake, chakula chake, mzigo wake. Lakini kabla hawajaondoka kuagana na wao, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, qala atuni bi akhin lakum min abikum, na waomba mutakaporudi tena, la budda an tahdhuru ma'akum dhalika al-akh min abikum, safari nyingine mkija, ili niamini nyinyi watu wa kweli, muje na yule mwenzenu mliyemsema ndugu yenu ambaye amebaki na baba yenu, niamini kwamba mko 11, mje nimuone. Sharti ni hiyo, mtakaporudi ituni bi akhin lakum min abikum, lazima mje na ndugu yenu huyo, siwezi amini tu mpaka nimuone. Alafu akamwambia fa in lam ta'tuni bihi, na mkiyachukulia haya mzaa, mkija peke yenu, min duni akhin lakum min abikum, hamkuja naye mdogo wenu mliyesema, fala kaila lakum indi wala taqrabu, mjue mtajisumbua bure safari yenu. Mkija hapa hamtanunuziwa chakula, hamtapewa chakula, wala taqrabun, walan asmaha lakum bidukhuli qasri, na siwezi tena waruhusu kuingia kwangu. Nyinyi hamtakuwa wageni wangu tena, wala hamtaonana na mimi. Wakaangaliana wale ndugu zake, wakaona hapa huyu hajui mambo yalivyo maskini, yani anatoa sharti ngumu kweli kweli. Yaqub amtoe Binyamin, na wakati aliwapa Yusuf alayhi salam yakatokea yaliyotokea, wakajua sasa hapa sisi tushapata tabu, hapa hatutapata tena chakula, kwa sababu kuja na yule bwana hawezi kuja. Yaqub tutaanza vipi kumweleza mambo yake? Alituamini kwa Yusuf na hatukutimiza uaminifu, turudi tena tumwambie tupe Binyamin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn, Muislamu hawezi kuumwa atie kidole kwenye tundu moja mara mbili. Ameweka kidole akauma, alafu akaye arudi tena aweke kidole mara ya pili. La yuldaghu almu'minu min juhrin marratayn. Sasa aliposema hii sharti, kabla hawajaondoka, walizungumza lugha kidogo kumwonyesha watajaribu. Qalu sanurawidu anhu aba, wakaambia tutajaribu. Sanurawidu, angalia neno analotumia murawada, ni mazungumzo yaliyopita bilutfin walini, yani ni mtu kumbembeleza taratibu, kumwambia maneno ya kumlainisha moyo wake mpaka kubali. Yani tutamtongoza baba yetu, sanurawidu anhu aba, tutatafuta mbinu ya kuzungumza na mzee, kuonekana si jambo rahisi. Wa inna la fa'il, na tunakuhakikishia tutajaribu kufanya hivyo, yani tutatimiza hivyo, tutakuja naye. Wa inna la fa'ilun. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam qala lifityani, akamwambia wale wasaidizi wake wanaofanya kazi na yeye, ij'alu bida'atahum fi rihalihim, mizigo yao wanakuja nayo warudisheni kwenye vitu vyao. Yani ilikuwa mtu akiwa ana hela anakuja na hela kununua, kama hana hela anakuja na bidhaa, wanabadilishana mali kwa mali, atoe mali aliyonayo achukue chakula, ama aje na mifugo, anaacha mifugo.
Ikiwa hana, anakuja na mtumwa aliye naye, anamwacha pale alime katika ardhi ya Misri, yeye apewe chakula. Kwa hiyo inaonekana walikuja na baadhi ya vitu ambavyo ni kubadilishana, ama kama ni hela walizokuja nazo, Nabii Yusuf asema warudishieni, ij'alu bidha'atahum fi rihalihim, pesa zao ziwekeni kila mmoja kwenye mzigo wake. Nabii Yusuf, angalia, hakukubali kuwauzia chakula ndugu zake. Katika wema ulio wema kweli kweli, an tasila man qata'ak wa an tu'tiya amman haramak wa an tu'tiya man haramak wa an ta'fuwa amman dhalamak. Wema uliokamilika ni kumuunga aliyekukata na kumsamehe aliyekudhulumu na kumpa aliyekunyima. Nabii Yusuf alayhi salam, watu wanakuja wananunua chakula, alikataa nafsi yake, hakukubali kumuuzia ndugu yake chakula na njaa, ni kama anamuuzia Yaqub alayhi salam. Hawa waliofanya hawajui, akawarudishia pesa zao. Tena aatahum alkaila wa ziada, aliwapimia zaidi anavyowapimia watu, aliwapa chakula ziada vile ambavyo wangepimiwa kulingana na idadi yao, kwa sababu anajua anawasaidia watu wake nyumbani. Sadaqa unapotoa kwa mtu ambaye unaandikiwa thawabu ya sadaqa. Ukimpa mtu wa nyumbani sadaqatun wasila, umefanya mambo mawili, thawabu ya sadaka alafu umeunga kizazi chako. Kwa hivyo Nabii Yusuf akawapa bure, akamwambia wekeni kwenye mizigo yao, la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim, ili wakienda kule wakitoa chakula wataona kwamba hata pesa zao zimerudishwa maskini. Anasema Yusuf, la'allahum yarji'un, mimi nataka warudi tena. Yani sije pengine ile sharti aliwapa ikawavunja moyo, aliwarudishia hela zao waone kwamba mfalme alikuwa mkarimu sana, hata pesa ameturudishia ili wapate moyo wa kurudi. Kwa hiyo ndugu zake walifungasha mizigo yao, wanarudi kwa baba yao Yaqub. Tutakutana nao wamefika Falastini kwa baba yao, wamekaa na mzazi wao. Yapi walioyazungumza? Watazungumza kuhusu mfalme wa Misri waliokutana naye, sifa zake, lakini hawajajua bado ni nani, na Yusuf amejua kwamba ni ndugu zake. Kwa hiyo inshallah kikao kingine tutazungumza walipofika kwa Yaqub alayhi salam walioyazungumza kule. Subhanaka wa bihamdik, subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.